Watanzania tunaowaongoza wanataka maendeleo, wanataka kuona kero zao mbalimbali zinaondolewa. Kwa sasa hivi, iwe kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, serikali inayoongozwa ni ya Chama cha Mapinduzi. Yapo tuliyoyaahidi kuyatekeleza kwa wananchi katika kipindi cha miaka 5. Nisingependa kuona mtu yoyote ananichelewesha kuyatekeleza hayo niliyoyaahidi. Nisingependa kuona mtu yoyote ananichelewesha kutekeleza hayo niliyoyaahidi kuyatekeleza katika kipindi cha miaka 5. Niwaombe wanasiasa wenzangu wafanye siasa za ushindani kwa nguvu zote baada ya miaka 5, ili wananchi watuhoji tuliyoyaahidi tuliyatekeleza au hatukuyatekeleza. Ushindani wa sasa hivi wa vyama vya siasa ambao natakiwa upigiwe nguvu zaidi ni kwa wale wawakilishi waliopewa mamlaka na wananchi. Kama ni kwa madiwani, wakapeleke hoja kwa nguvu sana kwenye maeneo yao. Kama ni wabunge, wakazungumze kwa nguvu zote sana bungeni. Lakini hata kuziba midomo nayo ni demokrasia. Kwa hiyo hiyo ndiyo demokrasia ya mwelekeo wa aina yake. Lakini ninachotaka kusema, tumeamua kufanya kazi, tutashirikiana na vyama vyote katika kuhakikisha tunatatua kero za wananchi, na huo ndio wajibu wangu, na hili nitalisimamia kwa nguvu zangu zote. Kila nchi, hata nchi zenye demokrasia zilizobobea kwa demokrasia, unapokwisha uchaguzi unakuwa wakati wa kazi. Haiwezekani mkawa ni kila siku ni siasa, kila siku ni siasa. Watu watalima saa ngapi? Kila siku ni siasa, kila siku ni siasa. Ni vyema tukatimiza wajibu wetu tuliopewa na wananchi, na wananchi watatupima kwenye hilo. Lakini napenda nikuthibitishie Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niko pamoja na wanasiasa wenzangu, tutashirikiana kwa nguvu zote. Changamoto zao zote zenye kujenga taifa hili nitazipokea kwa mikono yangu miwili. Ushauri wao nitaupokea kwa nguvu zangu zote. Maombi yao tutashirikiana kwa pamoja ili Mungu aibariki nchi hii. Lengo letu ni kuhakikisha nchi inakwenda mbele. Ninajua wenzangu wamenielewa na ninaomba wanielewe hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, umezungumzia swala la msingi la mchakato wa katiba. Mchakato wa katiba ulifika mahali pazuri sana. Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Dr. Shein, Rais wa Zanzibar, na kwa hapa makamu, nimuite je makamu wa mchakato wa katiba, Mama Samia, na mwenyekiti wake Mzee Sitta, kwa jinsi walivyofanya kazi kubwa katika mchakato huu. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Jaji Warioba pamoja na tume yake ilivyotoa mchango mkubwa na inavyoendelea kutoa mchango mkubwa. Kazi imefanyika kubwa. Tumefikia mahali pazuri sana.
Nataka nikueleze Mheshimiwa Kikwete, umenirahisishia mimi kazi. Umeifikisha hapo ilipo, mimi nitaendelea hapo ulipofikia kusudi nipamalizie. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume, kwa haya uliyoyazungumza kwamba kwa vile muda ilikuwa ni vigumu kuwabebesha Wanyamwezi mizigo miwili kwa wakati mmoja, na kwa hapa Mnyamwezi maana yake alikuwa ni Kikwete, na mimi nakubaliana na wewe kweli ni Mnyamwezi. Haya mengine yatakapofikishwa serikalini tutayafanyia kazi, na wakati tutakapokuwa tunafanyia kazi inawezekana yakajitokeza mengine ambayo yanaweza kuwa added katika huo mchakato. Katiba ni ya Watanzania, ni kwa faida ya Watanzania. Lengo letu ni kuipeleka Tanzania mahali pazuri. Hiyo ndiyo ahadi yangu Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu viongozi, kwamba kazi nzuri imefanyika sana, na ninawashangaa sana saa nyingine watu wanapozungumza mambo mengine ukiyafikiria ni ya ovyo. Sema fulani ashtakiwe. Sasa mbona na mimi nilikuwemo, mbona hawajasema mimi nishtakiwe? Lakini hizo ndizo changamoto za uongozi. Katika uongozi mabaya yote ni yako, na mimi nimeyashuhudia nilivyoingia tu humu nikasema kama ndiyo hii kazi, nafikiri ni vizuri unakaa miaka 5 halafu unaondoka kabisa moja kwa moja. Uongozi ni msalaba, na ndiyo maana saa nyingine inahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu katika kufanya kazi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Na ndiyo maana ndugu zangu, siku zote nimekuwa nikiwaomba mtuombee, na mimi mniombee kabisa, msichoke, ili haya malengo mazuri kwa ajili ya taifa hili tuyafikishe kadiri ya matumaini ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kurudia kutoa pongezi kwa tume kwa kusimamia vizuri uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Makamishina wako nawapongeza sana, mmefanya kazi nzuri sana na Mungu atawalipa kwa kazi mliyofanya. Lakini nivipongeze sana vyama vya siasa. Tanzania tuna viongozi na wanachama wa vyama vya siasa mbalimbali wazuri sana. Wanatanguliza maslahi ya taifa lao kwanza. Kweli nasema kwa dhati. Nimezunguka katika nchi nzima wakati wa kampeni zaidi ya kilomita 46,231 kwa barabara. Tumepata ushirikiano mzuri kwa wanasiasa wa vyama vyote. Kuna mahali unafika kabisa unamkuta mtu ni chama fulani, anakwambia bwana, mimi ni chama fulani lakini kura yangu nayo wewe. Ule ni uzalendo wa pekee katika nchi hii. Ni tunu ya pekee ambayo tunatakiwa kuilinda. Lakini uthibitisho huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza ukauona kwa viongozi wenye viti wa vyama mbalimbali waliofika hapa. Ni upendo wa pekee. Na hawa ndio wanasiasa waliokomaa. Unaweza ukawa mwanasiasa tu lakini kumbe hujakomaa. Lakini huku ndiko kukomaa. Kama utaniruhusu Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwapongeze sana wanasiasa na wajumbe mbalimbali waliofika hapa kwa ajili ya hii. Napenda kuwathibitishia wanasiasa wenzangu, niko pamoja na ninyi. Hili ni jukumu tu, ni kijiti tu, lakini Tanzania yetu kwanza, maendeleo ya watu wetu kwanza.
vyama vyetu baadaye. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi kushukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama. Vyombo vya ulinzi na usalama havina vyama, wao wako neutral, wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria zinazoongoza vyombo vyao. Wamesimamia amani ya nchi hii. Kwa vile viongozi wao wakuu wa vyombo vya usalama wako hao, kwa niaba ya serikali niruhusu Mheshimiwa Mwenyekiti niwapongeze sana, kwa sababu bila amani na usalama hakuna maendeleo. Bila amani na usalama hakuna hata vyama. Bila amani na usalama hakuna chochote tunachoweza kukifanya. Bila amani na usalama hata tume yako isingekuwepo. Bila amani na usalama hakuna chochote kinaweza kikaenda. Kwa hiyo nawapongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama, mfikishe shukrani yangu kwa wote mnaowaongoza. Wametimiza wajibu wao, na Mungu aendelee kuwajalia katika kuhakikisha amani na usalama wa nchi hii unaendelea kudumu na kudumu katika maisha yote ya Watanzania. Ni kwa faida ya Watanzania. Lengo letu ni kuipeleka Tanzania mahali pazuri. Hiyo ndiyo ahadi yangu Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu viongozi, kwamba kazi nzuri imefanyika sana, na ninawashangaa sana saa nyingine watu wanapozungumza mambo mengine ukiyafikiria ni ya ovyo. Sema fulani ashtakiwe. Sasa mbona na mimi nilikuwemo, mbona hawajasema mimi nishtakiwe? Lakini hizo ndizo changamoto za uongozi. Katika uongozi mabaya yote ni yako, na mimi nimeyashuhudia. Nilivyoingia tu humu nikasema kama ndiyo hii kazi, nafikiri ni vizuri unakaa miaka 5 halafu unaondoka kabisa moja kwa moja. Uongozi ni msalaba, na ndiyo maana saa nyingine inahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu katika kufanya kazi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Na ndiyo maana ndugu zangu, siku zote nimekuwa nikiwaomba mtuombee, na mimi mniombee kabisa, msichoke, ili haya malengo mazuri kwa ajili ya taifa hili tuyafikishe kadiri ya matumaini ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kurudia kutoa pongezi kwa tume kwa kusimamia vizuri uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Makamishina wako nawapongeza sana, mmefanya kazi nzuri sana, na Mungu atawalipa kwa kazi mliyofanya katika kuhakikisha tunatatua kero za wananchi, na huo ndio wajibu wangu, na hili nitalisimamia kwa nguvu zangu zote. Kila nchi, hata nchi zenye demokrasia zilizobobea kwa demokrasia, unapokwisha uchaguzi unakuwa wakati wa kazi. Haiwezekani mkawa ni kila siku ni siasa, kila siku ni siasa. Watu watalima saa ngapi? Kila siku ni siasa, kila siku ni siasa. Ni vyema tukatimiza wajibu wetu tuliopewa na wananchi, na wananchi watatupima kwenye hilo. Lakini napenda nikuthibitishie Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niko pamoja na wanasiasa wenzangu, tutashirikiana kwa nguvu zote, changamoto zao zote zenye kujenga taifa hili nitazipokea kwa mikono yangu miwili. Ushauri wao nitaupokea kwa nguvu zangu zote. Maombi yao tutashirikiana kwa pamoja ili Mungu aibariki nchi hii. Lengo letu ni kuhakikisha nchi inakwenda mbele. Ninajua wenzangu wamenielewa na ninaomba wanielewe hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, umezungumzia swala la msingi la mchakato wa katiba. Mchakato wa katiba ulifika mahali pazuri sana. Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru sana Watanzania tunaowaongoza. Wanataka maendeleo, wanataka kuona kero zao mbalimbali zinaondolewa. Kwa sasa hivi, iwe kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, serikali inayoongozwa ni ya Chama cha Mapinduzi. Yapo tuliyoyaahidi kuyatekeleza kwa wananchi katika kipindi cha miaka 5. Nisingependa kuona mtu yoyote ananichelewesha kuyatekeleza hayo niliyoyaahidi. Nisingependa kuona mtu yoyote ananichelewesha kutekeleza hayo niliyoyaahidi kuyatekeleza katika kipindi cha miaka 5. Niwaombe wanasiasa wenzangu wafanye siasa za ushindani kwa nguvu zote baada ya miaka 5, ili wananchi watuhoji tuliyoyaahidi tuliyatekeleza au hatukuyatekeleza. Ushindani wa sasa hivi wa vyama vya siasa ambao natakiwa upigiwe nguvu zaidi ni kwa wale wawakilishi waliopewa mamlaka na wananchi. Kama ni kwa madiwani, wakapeleke hoja kwa nguvu sana kwenye maeneo yao. Kama ni wabunge, wakazungumze kwa nguvu zote sana bungeni. Lakini hata kuziba midomo nayo ni demokrasia. Kwa hiyo hiyo ndiyo demokrasia ya mwelekeo wa aina yake. Lakini ninachotaka kusema, tumeamua kufanya kazi, tutashirikiana na vyama vyote. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Dr. Shein, Rais wa Zanzibar, na kwa hapa makamu, nimuite je makamu wa mchakato wa katiba, Mama Samia, na mwenyekiti wake Mzee Sitta, kwa jinsi walivyofanya kazi kubwa katika mchakato huu. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Jaji Warioba pamoja na tume yake ilivyotoa mchango mkubwa na inavyoendelea kutoa mchango mkubwa. Kazi imefanyika kubwa. Tumefikia mahali pazuri sana. Nataka nikueleze Mheshimiwa Kikwete, umenirahisishia mimi kazi. Umeifikisha hapo ilipo, mimi nitaendelea hapo ulipofikia kusudi nipamalizie. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume, kwa haya uliyoyazungumza kwamba kwa vile muda ilikuwa ni vigumu kuwabebesha Wanyamwezi mizigo miwili kwa wakati mmoja, na kwa hapa Mnyamwezi maana yake alikuwa ni Kikwete, na mimi nakubaliana na wewe kweli ni Mnyamwezi. Haya mengine yatakapofikishwa serikalini tutayafanyia kazi, na wakati tutakapokuwa tunafanyia kazi inawezekana yakajitokeza mengine ambayo yanaweza kuwa added katika huo mchakato. Katiba ni. Lakini nivipongeze sana vyama vya siasa.
Tanzania tuna viongozi na wanachama wa vyama vya siasa mbalimbali wazuri sana. Wanatanguliza maslahi ya taifa lao kwanza. Kweli nasema kwa dhati. Nimezunguka katika nchi nzima wakati wa kampeni zaidi ya kilomita 46,231 kwa barabara. Tumepata ushirikiano mzuri kwa wanasiasa wa vyama vyote. Kuna mahali unafika kabisa unamkuta mtu ni chama fulani, anakwambia bwana, mimi ni chama fulani lakini kura yangu nayo wewe. Ule ni uzalendo wa pekee katika nchi hii. Ni tunu ya pekee ambayo tunatakiwa kuilinda. Lakini uthibitisho huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza ukauona kwa viongozi wenye viti wa vyama mbalimbali waliofika hapa. Ni upendo wa pekee. Na hawa ndio wanasiasa waliokomaa. Unaweza ukawa mwanasiasa tu lakini kumbe hujakomaa. Lakini huku ndiko kukomaa. Kama utaniruhusu Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwapongeze sana wanasiasa na wajumbe mbalimbali waliofika hapa kwa ajili ya shughuli hii. Napenda kuwathibitishia wanasiasa wenzangu, niko pamoja na ninyi. Hili ni jukumu tu, ni kijiti tu, lakini Tanzania yetu kwanza, maendeleo ya watu wetu kwanza.